Lillahi rabbil alamin wa salatullahi wa salamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hapa tumehudhuria kutabaruku na msikiti huu leo. Tumepata nafasi ya mchana msikiti wa Manyatta Libia, wakati wa asri, na tuko na wengi, lakini pia mimi nitapenda kwanza Ibrahim Saadallah azungumze hata kama dakika 5, kisha na sisi tuendelee na mazungumzo yetu inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa fursa kwa mara nyingine kuweza kutembelea mji wa Kisumu na haswa msikiti wetu wa Manyatta Libia, si kwa sababu nyingine bali kwa sababu ya kutembeleana kama Waislamu na pia kupata faida ambayo huwa tunapata kila mwezi wa Ramadhani kila mwaka kutoka kwa shekhe letu, mwalimu wetu ambaye huwa anatutembelea kila wakati, Sayyid Muhammad bin Sharif Said ambaye tuko naye hapa leo. Na kwa hakika yale mawaidha ambayo kwamba tunapata huwa ni mawaidha ambayo yafaa tuweke maanani na tuweke katika vitendo ili tupate kufaidika na kuweza kunali saada hapa duniani na kesho akhera. Kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, wabashir ibadi alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, yani wape habari njema, wabashirie waja wangu wale ambao kwamba wanasikia maneno yangu au maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, alafu wakayafuata na kutekeleza yale mazuri ambayo kwamba huwa wameambiwa. Kwa hivyo yote ambayo kwamba tutakayosikia hapa, imma ni qala Allahu Ta'ala au qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na maneno ya hikma ya maulama wetu na maimamu ambayo yalitamkwa kwa ajili ya kuendeleza mbele na kutujenga kiroho sisi ambao ni Waislamu. Kwa hivyo siku si yangu, ni ya mwalimu wetu, ni moja kwa moja nitamkaribisha aweze kuendelea na darasa kama alivyokusudia, na sisi tuwe ni wenye kusikiza ili tupate kunufaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa kafa wa salamun ala ibadi alladhina istafa, amma ba'd. Leo tuko hapa Masjid ya Manyatta Libia kwa wakati huu al-asri, wakati wa baraka na khairi, katika siku moja miongoni mwa siku za Ramadhani, na msomaji wetu ametusomea aya hizi ambazo kwamba tutazieleza kwa uchache. Ya ayyuhalladhina amanu ma lakum idha qila lakum infiru fi sabilillahi thaqaltum ila al-ard araditum bil hayati dunya min al-akhirah fama mata'u al-hayati dunya fil akhirati illa qalil. Qur'ani kile kile jambo muhimu inazungumza na waumini. Kila mahala utaona waumini, waumini, kwa sababu waumini ndio wanaofanya kazi. Qur'ani haizungumzi na muslimina kabisa. Hakuna ndani ya Qur'ani ya ayyuhalladhina aslamu wala ayyuhal muslimuna, kwa sababu Muislamu ni kuingia tu, lakini muumini ni kutimiza. Na hii ni katika surati Tauba. Surati Tauba ni katika sura kubwa sana za Qur'ani. Watu walikiogopa sana kwa sababu likiitwa as-suratul Fadhiha, sura yenye kufedhehi, iliyofedhehi sana wanafiki, iliyofedhehi sana wale watu ambao kwamba hawataki kupigana jihadi. Kila njia imeyafedhehi. Hata jamaa masahaba likiogopa wasije kuteremshiwa aya na wao wakashambuliwa. Ule mmoja alimwambia sahaba, anatamani nami kama angalikuwa sahaba. Akamwambia kheri usio sahaba, wangalifanya surati Tauba mrefu zaidi bure, maana kuteremka aya za kushambulia wewe. Masahaba ni watu wa kweli, watu wenye imani, watu wenye msimamo. Wewe ungie kama sahaba ungaliweza usahaba. Usahaba si mchezo bwana. Ukitoka sahaba utakuwa ni mnafiki.
Si afadhali ingawa huko wakati wa Qur'ani, hata kama ni mnafiki hakuna kujua, lakini wakati wa Qur'ani wangalijulikana, wangaliteremshwa wa minhum wa minhum, miongoni mwao, miongoni mwao. Basi afadhali shukuru hapo, fanya mambo makubwa, fanya vitendo vyema, ili na wewe upate daraja za hawa masahaba. Leo mmoja wenu akatoa mali mfano jabal la Uhudi, hafikii kibaba cha sahaba au nusu yake kwa wema. Wakatoa mali kama jabal la Uhudi, sahaba akatoa kibaba kimoja, atakushinda. Aya za leo hizi ni kuonesha Waislamu wasitakidi kwa dada Mtume amenusurika kwa ajili ya wao. Wao wamepata baraka kumnusuru Mtume, lakini Mtume amenusurika kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mliamini, malakum, munani nyinyi, idha qila lakum infiru fi sabilillahi thaqaltum ila al-ardi, mkiambia shopekeni kwenda kupigana jihadi, kila mmoja hutoa udhuru. Ithaqala ni kilima ambacho kwamba asili yake ni tathaqala, na wengi wapenda usome athaqala, maana kwa sababu ni tathaqala, imefanywa idghami kupotea na katika kaida za kilugha. Kule mkiambia tokeni nyinyi kapigeni jihadi, basi mkijifanya wazito wazito. Maana kuna watu wengine kule ukiwapangia jambo kutolea udhuru. Kama tunaeleza mara nyingi, atakaye hakosi njia, asotaka hakosi udhuru. Hii kaida shika wewe. Mtu jambo wewe unataka kuja hapa msikiti wa Libya hapa Manyatta Libia, hukosi njia za kuja. Hutaki hukosi udhuru. Mbona kuja jana, yani ndio kijana kulikuwa kuna kadhaa, unajua bwana kidogo niko nyumbani pale, hukosi. Mimi nimetaka kuja hapa Kisumu, sikosa njia, mmekuja namna yote. Na kama sitaki ningeambia bwana mimi siwezi bwana, afya yangu haikubali nini, na nyinyi mngalikubali. Ni kutaka na kutotaka, udhuru huja baada yake. Kwa sababu yake wale walikitaka kupigana jihadi walikitoka hata na majeraha yao. Walipotoka katika vita vya Uhud, ambao walipata taabu sana masahaba kwa sababu ya kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wa sallam, aliwaambia watu 10, watu 50 kaeni mahala fulani katika jabali eneni pale, msiondokeni. Wale walipoona vita vimekoma, watu pigania ghanima, ubinadamu ukaja, sisi tumekaa juu ya jabali, watu kule wapigania, wakaondoka. Ule mkubwa wa Abdullah bin Jubair akamwambia Mtume, anambia msiondokeni hata mkaona jambo, hata kwa ndege kawatawanyakua, msiondoke. Kamba lakini vita vimekwisha sasa. Kabla lakini Mtume hakutotea salamu tuondoke. Kabla tutaondoka. Wakaondoka kwa baki watu 10 tu. Khalid bin Walid alikuwa bado hajasilimu, na yeye ni kamanda ambaye kwamba hodari sana kwa vita. Akaona upungufu kama ule, akaambia jamani, tuwarejeeni wale jamaa wameghafilika. Wakawapandia pale pale alipoambia Mtume siondokeni, wakapigwa mpaka Waislamu wakauawa 70, wakauawa tena Waislamu wa thamani kama Sayyidina Hamza, kina Mus'ab, kina nani, kwa sababu ya kukhalifu amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikawa pa nafasi jeshi la Makureshi lirejee. Sayyidina Khalid hapa kabla hajakuwa Muislamu alifanya kisa kubwa kwa hiko, na alipokuwa Muislamu alifanya uzuri sana katika Ghazwat Muta. Muta tan sehemu za Sham, masahaba alipokwenda walikuwa kidogo sana, Marumu akawa ni wengi sana. Walipopambana sasa, masahaba akaemezwa, wao ni 10,000, wale karibu 100,000 na zaidi, wengine kupata 300,000 kama hawa ni 10,000 tu. Walipopigana masahaba wakajiona ule unyonge wao, waka sasa ni lazima wafanye triki ya kujiokoa wasidhulumiwe. Sayyidina Khalid alitumia akili mzuri sana, aliambia jamani, nijitokezeni nyinyi kama watu 1000 muje. Wakaja kama watu 1000 kwa agawanya sehemu, akamba tukianza kupigana zita mtoke kikundi kama watu 100 200 na takbir, Allahu akbar, Allahu akbar. Ikipita tena muda mwingine mtoke tena wengine. Alala kelele watoto kule. Kule kipita muda kitokee kikundi. Basi wale marumu walipata taabu jana, lakini wajua wana nguvu. Sasa walipoanza kupigana, kienda kidogo sikia Allahu akbar, aona watu waingia. Kipata muda onekane Allahu akbar, aonekane watu waingia. Kipita muda Kama jamani, wale wa jana walitusumbua, je, wakiongezeka? Warumi wakajitenga na vita. Masahaba sasa Khalid kwamba tumesha kupata nasri, lakini kuwashinda hatuwezi, afadhali tuondokeni. Haja yangu mimi ni kuokoa, mimi si amiri wala sikuchaguliwa. Alichaguliwa ni Jafar bin Abi Talib, alichaguliwa ni Abdullah bin Rawaha. Mimi sikuchaguliwa, lakini nimeshika. Alichaguliwa ni Zaid bin Haritha. Mimi si amiri, lakini ni amiri wa wakati tu kuokoa. Wakarudi. Waliporudi habari ikatoka ya kuwa wamekimbia. Na katika Uislamu kukimbia ni aibu kubwa sana. Watu wa Madina kawaita antumul fararuna, antumul fararuna, wakimbizi nyinyi, wakimbiaji, ikawa jina lao. Mtume kabala bal antumul akkaruna, nyinyi mmekuja kujiunda kwangu mimi. Qur'ani imekwambia waman yuwallihim yawma idhin duburahu illa mutaharrifan liqitalin au mutahayyizan ila fi'a faqad ba'a bighadabin min Allah. Yoyote kipambana na makafiri akipa mgongo ila yeye mutaharifa liqitali, katika kupondokea kwa vita, ni triki za kivita, taktiki za kivita, au mutahayizan ila fi'a, au mkiona kikundi kingine kimemezeka amekwenda kujiunga kule, ikiwa sababu hiyo faqad ba'a bighadabin min Allah. Sasa wale masahaba kaogopa, kwa sisi tumeingia katika aya hii, waka sasa humkimbia Mtume. Walipofika pale kwa humkimbia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume na habari kamili kabla ya kuja mtu. Alipanda juu ya mimbar akama niwape habari ya Mutata, kama tupe kama khatar rayata Jaafar, ameshika bendera Jaafar ikauawa, kashika akashika bendera Zaid bin Harithata akauawa. Aliposhika Abdullah bin Rawaha kidogo alikuwa aogopa ogopa, kisha akasema wenzangu wamepigana, mimi kwa nini kuogopa? Naye akapigana naye akauawa. Akashika saifu min suyufillah, Mtume aeleza juu ya mimbar, saifu min suyufillah, ndio akaokoka Waislamu. Hawakushinda, waliokoka. Asubuhi jamaa akasema tumwegesheni Mtume, tusimkimbieni, tutamkimbia mpaka lini? Wakatoka. Walipotoka, kama hadithi iliyokuja katika Sunan Abi Daud, akasema fadanauna minan nabii sallallahu alaihi wa sallam faqabbalna yadahu, tukaenda sote tukampa mkono Mtume, tukaubusu mkono wake. Na hapa ni mashauri ya takbiri yadi yakubaliwa na Waislamu wote, asotaka hataki tu, lakini yakubaliwa. Hata wafalme wao ukiangalia ndani ya picha utaona amekaa busio mkono, lakini una daraja tu kwa ilmu, kwa takwa, kwa imamu walio mwadilifu. Basi awe na ilmu, awe na takwa, awe ni imamu. Ama kwa dunia, aliulizwa alimamu Nawawi kwamba ama ala sabili dunia fala, wa ama an tariqi dini fanaam. Ikiwa kwa ajili ya dunia hufai kumpa mkono, kumbusu mkono. Nampa mkono kwa sababu sio uchaguzi tayari, kuna hiyo kampeni au kampokonyeni. Maana muda huwa kampokonyeni badala ya kampeni, kwa sababu mheshimu kwa ajili hiyo hakuna. Ama ikiwa kwa ajili ya dunia yafaa. Wakambusu Mtume, Mtume akamwambia bal antum akaruna ana fi'atukum wa fi'atu kulli muslim, nyinyi mmekimbia mmekuja kwangu kwa sababu yake mko ndani ya vita. Hadithi ikaendelea. Hii ilikuwa inaonyesha nini? Masahaba walikuwa hakuna jambo la aibu kama vita, kukimbia vita. Katika madhambi saba yenye kuangamiza, walfiraru minazahfi, kukimbia ndani ya vita. Madhambi saba yenye kuangamiza, moja wao ni kukimbia katika vita, alishiraku billahi, kumshirikisha Mwenyezi Mungu, kuua nafsi, kuzini, kumsingizia mwanamke aliyehifadhika ubaya, na moja ni uganga, na hiyo alfiraru min azahfi, kukimbia katika mapambano. Mbona mkiambia na nyinyi tokeni hamtaki? Ugonjwa wetu sisi mpaka sasa tukaambia tutokeni kwa ajili ya dini, hatutaki kutoka. Na atokae huonekana ni wajinga. Hawa waliokuja hivi pamoja, wakotoka Mombasa, wakotoka Nakuru, wakotoka Kakamega, wajinga walienda kufanya nini? Waenda kuzunguka tu msikitini. Si afadhali wakakaa hapa katika mambo ya dini? Ama katika dunia hata ukaenda wapi si mjinga wewe. Tumeona mtu afunga safari ndio Montreal, ndio Canada, ndio wapi kwa ajili ya mpira. Ule una akili ule bwana.
Enda mpira kwake ni muhimu sana. Uko tayari kutoa malaki na malaki na mamilioni na mamilioni, ende keni Johannesburg, ende wapi, kwa sababu ya mpira. Faida yake nini? Haya, mpira umecheza timu mbili, moja imefunga, wewe mtu wa Kisumu umepata nini? Ile faida yako uliyopata, umepata pesa, umepata afya, umepata akili, umepata nini? Hao wazungu wenyewe wacheza timu zao wenyewe wao kwa wao, we huku umejitia kazi na kuteta na watu, mimi ni nani, mimi ni nani, husemi na ndugu yako kwa sababu ya wazungu mazunga. Hutaki kusema naye wenzako kwa sababu nini? Uko timu nyingine. Na ukicheza mpira wewe hushinda achezaye, ile ardhi yote utaifukua kwa miguu, kama kwamba faida yake nini? Mpira nini? Mpira ni kitu shetani ameingia, kitu umekitengeneza wenyewe, charuka kati, mkiruka na nyute, kianguka mwanguka nyute, ati kuna miti mitatu ikiingia ndio umefunga nini? Ni kile kitu ambacho kwamba kisokuwa na roho kimepita katika miti mitatu tu. Na wewe umekuwa mwendazimu akifukuza nyote, nyote mna wazimu, mkifukuza kitu kisokuwa na akili kikiruka mkaruka nyute, kisha kimeingia kwenye miti mitatu watu ndio nini? Lakini ukifunga safari kwenda katika mpira wewe umeendelea. Serikali za Kiislamu hutoa mamilioni ya mapesa kwa ajili ya mpira. Pesa zilitolewa Saudia kupewa player mmoja. Leo tutapea sisi tu ambao hatuwatozea pesa kwa ajili ya maulidi, tuweza kusoma maulidi miaka 100 zikatosha za player mmoja. Lakini hakuna mawaidha wala kuna ushekhe hapa. Kwa sababu nini? Ile ni dunia, shetani. Lakini mambo ya dini tena, Waislamu hasa sisi ahli tariqa, ahli sunna wal jamaa, wazito sana wa dawa. Leo huoni harakati za dawa. Utaona wale wengine magari yanakupita hapa hapa Kisumu, utaka mahala uone magari matano ya diocese gani, sijui Katoliki, sijui nani, magari mazuri mazuri hukupita. Ukiulizwa kwamba ule upata mshahara 40,000 dolari, ule upata na magari. Shekhe wetu upanda baskeli, atapanda baskeli ndio zake msituni. Na shekhe wetu angia kwenye matata, sio matatu, angia ndani ya matata sukuma. Akifika kwenye msikitini hata kutoa darasa hawezi, amechoka, amekazwa, amesongwa, ametapikiwa juu yake. Mwaka mmoja mimi na Ibrahim Saadallah tumetoka Mumias tuaja Kakamega, mwida kuna wazungu wamesimamisha gari. Wakiingia wazungu gari imejaa matatu. Amwambia Ibrahim Saadallah huyo, simama mwalimu, akae mzungu. Huyo asimame akae kwa pate mzungu kaa. Kisha akapata nafasi kama basi kaa, lakini wapakate watoto. Kuna watoto wa Ibrahimu mwalimu ategemeao, apakate watoto kwa ajili ya wazungu wafurahike. Ngali ya dharau na mtadharuri wao. Jamaa wana nidhamu sana. Hata ule mzungu mmoja aliulizwa, nieleze Uislamu na Ukristo kwa maneno mafupi sana. Akasema Uislamu ni dini lakini haina nidhamu. Wazungu ni nidhamu lakini hawana dini. Dini ya Kiislamu ni dini kamili. Ukiangalia masala ya familia, aila ni mzuri. Ukiangalia masala ya mujtamai ni mzuri. Ukiangalia masala ya serikali ni mzuri. Ukiangalia masala ya maisha ni mzuri. Ekonomi ya Kiislamu ndio mzuri. Hata benki ikifunguliwa Kiislamu kweli kweli, watu watakuwa matajiri wote. Kila kitu cha Kiislamu ni kizuri kuliko kingine. Lakini Waislamu wenyewe si wazuri. Waislamu wenyewe ni wabaya. Hata Jamaluddin Afghani akasema ukitaka kuongoza watu katika Uislamu, waambieni Waislamu sio sisi, sitoeleza Uislamu, lakini Waislamu sio sisi. Maana mkisema Waislamu ni nyinyi, watu watachukia ile dini. Tutagombana misikitini, tutatukanana, tutavunjana heshima. Bali katika kitu cha ajabu niliona mapamfleti na ndani ya maredio watu wanatukanana zaidi ni Waislamu. Mtu akikasirika na mtu atatoa pamphlet. Hajui pamphlet leo tasoma na maadui zetu. Watasoma, watajua kwa hawa msikitini wanagombana, shekhe fulani amekula pesa, shekhe fulani ameharibu kitu kadhaa, shekhe fulani ameharibu mwanamke, shekhe fulani, ndani ya magazeti. Wale jamaa hambiana ndani ya makanisa yao, kama ni kufutwa kazi, kama ni kuuawa ya kesho. Sisi ndani ya magazeti, ndani ya maredio, mpaka mko Uislamu hautakikani kwa sababu ya Waislamu. Na wazungu wakutengezea wimbo ndani ya ngoma. Ngoma imepigwa wimbo wa nini? Waislamu ni Irhabina, terroristi, ni qaida, sisi ni qaima, sisi ni sajida, majina mbalimbali tumepewa sisi Waislamu. Leo tu kanafanyisha Waislamu kula Kisomalia kitakutengea hupelekwa majeshi watu wapate kupigana, ambaye nani? Waislamu. Mpaka sasa leo kuna dola 12 za Kiislamu wagombana na kuuana hivi leo. Ya Kikristo hakuna hata moja. Hivi leo, hivi sasa nazungumza, dola 12. Hatumtaki rais huyu, hatutaki hivi, hatutaki hivi, au hakutakikani. Lakini wao wenyewe waketi watizama katika TV, watuona Waislamu na tulikuwa wanyonge namna tugomba nao. Tugombana kwa jambo dogo sana, na hata ukawafuata hawaridhii. Sudani ametaka kugawanya Sudani ya kusini na kaskazini, wamekubali, wamegawanya. Sasa piganisha kusini na kaskazini, ili manake zigawanyike, ili wapate kutumia upande hunu wapige kule. Zikiwa ni moja itakuwa ni nchi moja, zikiwa mbalimbali kutaweza kutumiwa huku. Si maana kwa wapendelea maslaha watu wa janubi kwa kuliko watu kule shamali. Hasa mambo ya siasa tutakwambia wake. Sasa Sudani leo imetulia, kumekuwa Darfur wapigane. Libya ni hayo. Mpaka Gaddafi ameuawa kwa hali mbaya, ambayo Gaddafi si rais mbaya katika dunia. Hatuneni kwa hana mabaya, hakuna rais mwema hata mmoja. Rais mwema ni nani ambaye kwamba ni mwema? Ni wale khulafa rashidun wale peke yao, lakini wengine wote wana mema na mabaya. Rais yoyote una mema na mabaya, wengine mema yao ni mengi, wengine mabaya yao ni mengi. Lakini kumefanywa mpaka ameuawa kwa idhlali, baada ya kujenga misikiti karibu ya laki mzima, baada ya kusaidia madrasa, hayakumsamehe yote madhambi yake makubwa. Wazungu hawampendi, na ndio dhambi ambalo kwamba Mwenyezi Mungu aweza kusamehe dhambi yote, lakini ukitukiwa na wazungu husamehewe. Usiombe kutukiwa na wazungu, lakini fanya lolote. Hii ni picha ya Waislamu ambao kwamba tunadhalilishwa. Na katika kitu walitufanyisha wazungu, Waislamu wasishughulike na Waislamu. Mambo ya Libya yatilia mbali, mambo ya Syria yatilia mbali, mambo ya Yemen yatilia mbali. Sasa tushike mambo gani? Man lam yahtama bi amri almuslimina falaysa minni. Mtu kama hashughuliki na mambo ya Kiislamu si Muislamu. Kwa nini kuatilia mbali ndugu zetu wauawa? Wauawa wote si wenye makosa. Hivyo leo wao jana Syria wote wana makosa. Wengine maskini watu hawaja siasa, hawana nyumba, hawana chakula, waenda zao msikitini kufanya ibada, wamechinjwa kama kuku. Sisi tunyamae, atilia mbali mambo ya Syria. Kama yule mmoja aliambia, bwana, siku hizi mtama umepanda. Akasema hata kipanda mimi sijali, mimi wa mkate bwana. Sijui umeelewa. Mimi sinunui mtama, ununua nini? Hata mtama ukopanda mimi ni kama kusema patroli imepanda, hata kwamba leo hapa sasa. Patroli kama mimi sijali, patroli ikipanda, mimi upanda gari, sinunui mimi patroli. Hajui kupanda patroli ndio kupanda nini? Gari. Basi ndio sisi sasa haituhusu. Akali takdiri, tuombeni Mungu ule mwema abakie. Tuombeni Mungu ule mbaya aondoke. Tuombeni Mungu kupatikane amani katika dunia. Wazungu wametuchezea sana. Wakatokea Usama miaka 10 tupiga kelele. Mweka ni wao na kumlinda na kumlipa na kumwangalia. Hana ushujaa wa mchana wala usiku. Na wamesikitika sana kwa alikufa ghafla bila kusudia. Hakuuawa, aliuawa na nani? Mbona hatukuonyeshwa? Wazungu tuonesha namna ngiao ndani ya nyumba, namna mchinjao, kama Gaddafi, kama Saddam Hussein. Mbona wao hakutuonesha? Kisha hata sura zake hatukuonyeshwa. Amefungwa tuende kutosa baharini, amezikwa kama kawaida, kama ile filmu imekwisha. Basi sasa filmu ile faida yake nini? Sheikh msikiti huu tashikwa, wewe ni kaida. Sheikh msikiti ile tashikwa, wewe ni kaima. Sheikh yule tashikwa ni wewe basi sajida. Sasa tusumbuliwa sisi, ule hasumbuliwi. Na sisi ajabu hatujaelewa kwa tuchezewa. Kweli Muamerika super power amtafuta mtu mmoja asiokuwa na jeshi miaka 10 hampati. Muamerika aona sindano chini ya kitanda chako, sindano imeanguka kitandani kwako, aona hati hampati mtu ambaye mtu ule aonekana, apigwa mapicha, rekodiwa hata, lakini yeye Muamerika hamuoni. Na wewe ukakubali kwa kweli. Kwa sababu hiyo sisi Waislamu tumekuwa ni wanyonge. Tumeondoshewa alwahda alislamia, umoja wa Kiislamu. Tumekuwa tunazingatia kabila tu.
Basi hata sasa katika siasa silaha kubwa tupiga vita ni ukabila, na hakuna mahala kwenye ukabila kama kwetu Kenya. Kenya kuna ukabila hadi ya juu kabisa. Tumekuwa hata hatupendani jirani kwa jirani, huyu si kabila yetu. Leo Tanzania wametushinda hapo, hakuna ukabila kabisa. Na hapa mfano juzi nimezungumza, mpate Mtanzania muulize rais wenu kabila gani, hawamjui. Huyu aliko sasa. Huyu Kikwete ni kabila gani? Ah, sijui, ni rais wa Tanzania tu. Haya, Mkapa alikuwa kabila gani? Pia sijui. Ali Hassan Mwinyi alikuwa kabila gani? Wametawali Tanzania hawajulikani makabila. Kwetu hajatawali mwisho kujulikana ni kabila gani, na huyu atakuwa ni wetu na tutawanyanyasa wengine. Tukishika sisi serikali mtatuona. Sizungumzi siasa, mimi si mwanasiasa wala sijajaliwa kuvoti wala kuvotiwa, alhamdulillah. Tangu kuzaliwa kwangu mpaka leo sijamvoti yoyote wala sijavotiwa hata kiti cha kuketi hoteli pale kuangalia ngiao na natoka, sijapewa kiti kama hicho. Si mwana kiti yoyote, bali mimi mwana kalamu, mwana kalamu na mwana kitanda. Kimaliza kuandika kalamuni hulala kitanda, lakini si mwana kiti mimi. Lakini haya ni mambo yanichoma namna tudanganywao na akili zetu na ile ambayo kwamba walitumia wale ghaslu dimaghi, brainwash ile, mpaka sisi tumekuwa tupigania ukabila, hatuangalii maslaha, tuko tayari kuchomeana majumba kwa sababu kabila fulani udhike. Hajui umeichoma wewe, umepata hasara, umeharibu jina lenu, umeharibu biashara. Tujaribuni sisi Waislamu tuwekeni umoja wa Kiislamu, tusahau kabila. Kuna wengine hata kuswali, imamu msikiti kadhaa nani? Ah, ule kabila ile si kabila yetu ule. Kuswali ni alhamdu, kuswali ni Allahu akbar, kuswali ni atahiyatu. Ina haja gani ukabila? Ile ukabila ndani ya swala ina maana gani? Atahiyatu, Allahu akbar, bas imekwisha. Tumetulia farakano ndani ya dini, tumetulia farakano ndani ya miji, tumetia farakano. Leo tunaona Waislamu wagombana misikitini, kuna jambo gani? Ati kuna kunuti. Nini kunuti? Ulama wote wameafikiana kunuti ililetwa na Mtume, wakashindana, iliendelea, ilikoma, lakini kwa ameleta ameleta, na sidhani kwa Mtume ataleta jambo la madhambi, lakini ulama wengi wamesema aliendelea baada yake, wengine kwa bala aliendelea wakati wa shida, kisha kafikiana tena, mwenye kuleta kunuti swala yake sasa, na asoleta sala yake sasa, ugombana nini? Ulama wote wa madhhabi yote, mwenye kuleta kunuti swala yake sasa, asoleta swala yake sasa. Watu hawajui kurukuu, watu hawajui kusujudu, watu wana harakati na sala, watu hawaipati fatiha, hakuna masala madogo mpaka msikitini kuswali jamaa mbili. Kuna msikiti mwingine kuswali jamaa mbili kwa sababu ya jambo dogo ambalo kwamba leo tukasameheana, kama alivyosema Ashahid Hassan al-Banna akasema, tushirikiane tulioafikiana, tusameheane tuliokhalifiana. Yale tulioafikiana tushirikiane, yale tuliokhalifiana tusameheane. Basi kama walikuwa maimamu wetu wakubwa walikusameheana sana. Imamu Shafi lazima upige bismillah katika swala, na ukitopiga swala yako ni batil. Imamu Ahmad upige na Imamu Abi Hanifa, lakini kwa siri. Imam Malik katika faradhi upige, katika suna usipige. Hakuna hata mmoja aliyokataa kumfuata mwenzake. Apiga bismillah hufuatwa, asopiga hufuata, apiga kwa siri hufuatwa, asopiga kabisa hufuatwa. Wala ukusikia siku moja wakigombana, pengine likigombana lakini wakisameheana. Siku moja Imam Ahmad aliambia Imam Shafi, mwenye kuacha sala ni kafiri. Imam Ahmad aliambia shekhe lake Imam Shafi, mwenye kuacha sala ni kafiri. Imam Shafi kaambia akitaka kusilimu afanye nini? Akaambia aswali. Kaambia kafiri hafai kuswali, apige shahada. Shahada hakukanusha. Kisha katabaia ni mwenye kuacha swala kwa kukanusha ndio kafiri. Mi swala ni upumbavu, au acha somo kwa dharau, kama ule aliyosema ule shairi wa Kisiria, wa idha nasahtahum nasihata mu'minin dhahiku wa qalu sawmu lilamwati. Ukaenda kwa nasiha wale watu wataka kufunga kimumin, bwana kwa nini ufungeni? Dhahiku, hucheka. Waqalu, wakasema asomu lilamwati, afungane waliokufa, wale makaburini ndio wafungao, si tuko hai, ufungia nini? Mfano wake kama leo kule sehemu za juu kule Uganda, Karamoja kule, kabla ya kusilimu, si tumekwenda tumeona hasa walikitembea uchi.
Wengine Waislamu wakati sala kufunga majani mawili, mmoja mbele mmoja, hameona mimi. Sasa wakaulizwa, mbona hamuvai nguo? Akavaa nyinyi muvao nguo ndio wajinga. Mwenyezi Mungu amewatoa matumboni kwa wamenu tupu. Leo mbona mwavaa nguo? Si maana Mwenyezi Mungu hana akili? Si tembea uchi ndio tumefuata Mungu. Usitafuata mambo kama hawe. Basi idha qila lakum infiru, mkiambia shupukeni fi sabilillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, athaqaltum, mwajiona wazito sana. Twendeni kwenye madarasa, hatutaki. Twendeni katika kujitolea, na wale wafanyao huona kama ni wajinga sana. Utata nyumba yako mwezi mzima, utata nyumba yako tena, huona uzito sana. Ithaqaltu fil ardi, mataka mbakie pale pale. Kwa sababu yake nini? Hamutaki. Aradhitum bil hayati dunya min al akhirah, kweli nyinyi mmeridhia mupate uhai wa kidunia kuliko akhira? Hayati ya kidunia kuliko akhira. Hayati ya dunia ni mataa ghurur, kidogo, hakuna kitu kidogo kama hayati dunia. Wa inna yawma inda rabbika kalfi sanatin ma ta'uduna, siku moja kama miaka 1000 mwangazo. Sasa je, siku moja ni kama miaka 1000? Je, miaka 80 au 70 ni kama nini? Imam Ghazali kwamba ukiishi miaka 60 huwa umeishi miaka 15. Akwambia mfano wake, kwanza kuna masaa 8 ya kulala, thuluthi imekuwa ngapi? 40. Kuna masaa miaka 15 ya bado hujabalighi. Ngapi? 20, 15 imekuwa ngapi? 35. Kuna saa matano tena ya kushangaa tu, huna kazi yote, imekuwa 40. Kuna masaa 5 katika maisha yako ni mgonjwa, imekuwa ngapi? 45. Mwenye bidii ameishi masaa miaka 15. Alioishi miaka 60 akiona bidii ameishi miaka 15. Je, ambaye kwamba hana lolote? Wengine imepita hayati yake saba halala. Usiamkeni jamani, hayati dunia, aradhitu bi hayati dunya min al-akhirah fama mata'u al-hayati dunya fi al-akhirati illa qalil. Starehe ya dunia kwa nisba ya akhira ni chache sana, ni chache kweli kweli. Tuipiganieni akhira. Akhira ndio yenye kubakia, akhira ndio mwisho wetu, sote tutaondoka, na hakuna kitu kipesi kama kuondoka. Hapa leo ukitaka nikupe hakika kuondoka ni kipesi, tuandike majina sote. Na kupa ahadi katika sisi 10 tutakuwa tumekufa mwakani. Hebu jaribu andike majina. Hawa tulikuwa kuandika majina wote mpaka mwakani itakuwa 10 tumekufa. Muona kuondoka jambo pesi. Tena ule ambaye kwamba hafai kufa ndio aliokufa. Ule ambaye kwamba afadhali afe hafi. Kuna mwingine afadhali afe ndio hafi kabisa. Ule ambaye kwamba hafai kufa ndio anayekufa. Kwa sababu hiyo, hii ndio mazungumzo ambayo kwamba tumependa kuzungumza hapa kidogo kutabaruku Masjid Libya, na inshallah taala tutaeleweka, tushikamane. Kitu pigania zaidi ni umoja wa Kiislamu. Kitu pigania, tusidanganywe na fikra za kimagharibi wala za kimashiriki. Tuangalie Uislamu unavyotaka Uislamu. Tukiwa Waislamu kama Waislamu, hakuna tu bora kama nyinyi. Wa antumul a'launa in kuntum mu'minina. Al-a'launa, al-a'launa kuna tafdhili, wa juu zaidi, sio wa juu. Sisi ni juu zaidi tukiwa ni mu'minina. Si in kuntum muslimina, in kuntum mu'minina. Basi tujaribuni kushikamana umoja, tujaribu kusameheana, tujaribu kujitokeza. Tukiamba tokeni, tutokeni. Kutoka si lazima utokee, toa kitu chako pia. Mimi bwana mambo ya kutoka siwezi, lakini fulani hutoka, tumsaidie. Mtoe mtu pia. Bwana, kwa sani yako bwana, mmesikia habari ya kutoka, chukua pesa zangu nenda hapo Kisii kafanya mawaidha, chukua pesa zangu nenda hapo na Kericho kafanya mawaidha, pia utakuwa umesaidia. Nenda katika milima ya Nandi kule ukafanya mawaidha. Watu wataka mawaidha. Mwaka jana, mwaka juzi tuko Kongo, tutembea barabarani tarehe 5 ya Ramadhani, tusimamishwa ndani ya gari na mtoto wa Kiislamu na kanzu yake. Simameni, simameni, tulikuwa sijui na jambo gani. Atuuliza Ramadhani lini? Na sisi tuko tarehe 5 ya Ramadhani. Mmetusimamisha, sitaki kitu kwa nataka kujua Ramadhani lini. Tarehe 5 Ramadhani hajajua Ramadhani lini. Hapa nitakoma inshallah taala, na tutashukuru sana kwa usikilizaji wenu mzuri.
Na ukarimu wenu tumekuja kujibu mani. Mimi huwa sifai kufanya darasa nyingi, lakini kwa sababu ya kuona roho zataka tujitolee, infiru khifafan wa thiqala. Kama ukiwa mwepesi toka, ukiwa mzito toka, hata ukiwa mzito toka. Hata yule mmoja akasema Qur'ani haikutupa udhuru bwana, hata mimi siwezi na kazi na hivi. Qur'ani kwamba khifafan wa thiqala. Sasa uko wapi? Uko khifafa, uko thiqala? Ikiwa ni khifafa toka, ikiwa ni thiqala toka. Nyumbani mwatie nani? Kesho ukifa utamwachia nani? Kesho asubuhi tukakuzika, nyumba utamwachia nani? Basi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.